Katika jumla ya kazi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Mtume Muhammad kutuletea sisi watu, hata mitume waliotangulia, ametuletea ujumbe wa kujua. Tunatakiwa tuishi tukiwa tunajua, kwa maana elimu. Baada ya kutakiwa ujue, kisha ndiyo inatajwa unatakiwa ujue nini. Kwanza ujue, alafu ndio ujue nini. Na katika jumla ya kujua, mwanadamu kujua mapungufu yako ni ishara ya akili timamu. Lakini kuheshimu na kuthamini jitihada za watu ni ishara ya uungwana. Ikiwa unaishi hujui mapungufu yako, kama nilivyosema, ni tafsiri kwamba kuna matatizo kwenye kichwa. Kila mwanadamu atakavyokuwa anajua mapungufu yake. Ndio maana Mungu alisema balil insanu ala nafsihi. Lakini ile kujua na kuthamini jitihada za wengine, huu ni uungwana. Katika jumla ya shida tulizokuwa nazo sasa, watu wameamua kwa maksudi kufumbia macho jitihada za watu, kuanzia katika idara ya elimu, uchumi, siasa na kila sekta. Hao ni tabu mtu ana vitabu vyake vitatu akamtukana mtu ambaye dunia inamjua katika ulimwengu wa elimu. Hao ni tabu mtu akatamba na 7,000 aliyokuwa nayo mfukoni wakati anamjua yule pale bilionea. Hao ni tabu kutamba ujana dume mbele za watu wasiye na mke, mbele za watu ambao wanawake mpaka wanne. Huku ni kupuuzia jitihada za watu. Tubadilikeni, tuthamini jitihada za watu na tujue mapungufu yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.